Yako ni channel ya MB-TIBA Ministry na leo nimekuletea topic inayozungumzia shinikizo la juu la damu namba 2. Shinikizo la juu la damu namba 2 ni lile pia linaloambatana na kisukari. Lipo ambayo tumeshajifunza ile namba 1, lakini hii ni namba 2. Sasa namba 2 maana yake linaambatana na kisukari. Unakuta kuna shinikizo la damu lakini pia hapo hapo unakuta kuna kisukari. Sasa jinsi ya kuzuia, hii sio tiba bali ni jinsi ya kuzuia. Huu unatumia kinywaji gani? Kumbuka shinikizo la damu si ugonjwa wa kuambukizwa bali ni ugonjwa tu unakuta tayari upo katika hali hiyo. Sasa kuepuka hii inabidi unatumia vinywaji maalum kwa ajili ya kuzuia hiyo hali. Na hivi vinywaji mfano inaitwa chicha ya morada. Chicha ya morada mara nyingi imekuwa ikionekana katika tafiti nyingi ikitumika huko nchini Peru na kuzuia kisukari na shinikizo la juu la damu. Tafiti nyingi sana zimefanywa. Hususani tafiti iliyofanywa katika chuo kikuu cha Agostino huko Arequipa nchini Peru ilionyesha kwamba unywaji wa molada, kinywaji cha chicha cha molada inasaidia kutanua ile arteries, na hivyo kuwasaidia watu wengi waliokuwa wanatumia kuepukana na swala dhima la mgandamizo au shinikizo la juu la damu na kisukari pia. Hivyo basi katika tafiti wakaja na conclusion kwamba hii kinywaji kinabidi kipendekezwe kwa ajili ya kuwasaidia watu kujikinga na hiyo changamoto. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukaitengeneza kwa sababu inatengenezwa tu kutokana na viambato vinavyotumika. Hata kwako pia vinaweza vikapatikana na ukavipata na ukavitumia vizuri kabisa. Kikubwa uwe na mashine kama ninavyoelekezaga katika video zangu nyingi, uwe na mashine ya kutengenezea hii juice ama smoothie. Sasa inabidi uwe na material yafuatayo ili twende pamoja. Na hii somo hili inatakiwa uangalie kama tu ni mtu ambaye hutaki pressure. Ila kama unataka pressure sio mbaya, unaweza ukaacha kabisa kuangalia kwa sababu pengine hii channel hautaipenda kabisa. Lakini kama hutaki masuala pia ya kuambatana na ama kukutana na shida fulani ya pressure huko mbele, please let's go. Material unayotakiwa uwe nayo ni mojawapo ya material kama yafuatayo. Ya kwanza kabisa uwe na mahindi ya rangi ya zambarau. Ukikosa basi uwe na beli nyeusi. Kuna mahindi maalum kwa yana rangi ya zambarau. Ukikosa hayo basi uwe na beli nyeusi. Lakini kitu kingine uwe na maganda ya nanasi kama inavyoonekana hapo. Maganda ya nanasi. Lakini kingine uwe na maji, maji tu, lakini maji yale ambayo yana sifa ya kutumika kama maji ya kunywa. Nimeshaelezea, kuna video nimeshaelezea sifa 6 za maji ya kunywa. Ukitafuta manake itakusaidia jinsi ya kunyambua. Lakini kingine inabidi uwe na karafuu kama inavyoonekana. Uwe na karafuu. Lakini kingine uwe na mdalasini kama mdalasini. Lakini nashauri ukiwa kwenye maganda, lakini unaweza ukautengeneza kwenye hali ya unga unga. Kingine inabidi uwe na limao, inaweza kuwa ni juice ama limao kabisa yenyewe. Na cha mwisho ni vikorezo, aidha vya rangi unayotaka kupamba, aidha limao zaidi ama tikiti unayotaka tu kupamba rangi. Ni vitu ambavyo sio necessary kabisa. Na lakini unaweza ukaongeza kama kuweka rangi ya kinywaji chako. Sasa chicha ya morada, jinsi ya kuiandaa na ili kusaidie na itumike katika kuwasaidia watu wengine na wengine, inabidi cha kwanza kabisa kama utakuwa na mahindi haya ya rangi ama utakuwa na beli nyeusi. Kama una mahindi ya zambarau haya inabidi yasage utengeneze unga. Lakini pia kama ni mdalasini uko kwenye mchakato wa maganda, inabidi utengeneze pia na wenyewe usage uwe katika hali ya unga. Lakini pia karafuu inabidi uimenye. Kama umenye utoe maganda na pengine usage pia tupate na penyewe unga wake. Lakini kingine ni ukishatengeneza sasa hii karafuu ukatengeneza na hii, lakini pia hii limao kama litakuwa kwenye mfumo wa nani, inabidi ukamue tupate juisi yake. Tayari tutakuwa tuna vitu ambavyo viko kwenye hali ya kutengenezeka vizuri. Sasa hatua ya pili, maana yake unaweka maganda ya nanasi kwenye blender. Haya pia unayaweka. Hatua ya pili kwa mbili na wenyewe yafanyeje, tutengeneze smoothie nzito fulani. Ukishayaweka pale sasa unayachanganya. Hatua inayofuatia ya mwisho no ya tatu, maana yake unaweka viambato vyote kwenye blender. Kwa sababu hii itakuwa kwenye hali ya kimiminika na hii itakuwa kwenye hali ya unga na hii itakuwa kwenye hali ya unga, maji kama kadhalika. Sasa tunavichukua hivi vyote tunaviweka kwenye blender. Sawa, chaweka kwenye blender. Sasa unaendelea kuchanganya huku ukiongeza maji.
Taratibu, huku unaendelea kuchanganya, unaongeza maji taratibu, unaongeza maji taratibu, na baada ya hapo basi unaweza ukaongeza vikolezo unavyotaka kuongeza ili uweze kutengeneza ile rangi unayoitaka. Vikolezo sio necessary kabisa, lakini ni muhimu katika ile coloration. Unaweza ukataka ionekane kama rangi fulani, itakuwa inakusaidia wewe. Hivi ndio unavyoweza kuandaa chicha ya moraga. Just simple kabisa, na unakuwa unatumia ikakusaidia kujikinga na swala zima la shinikizo la juu la damu, lakini pia na kisukari. Kumbuka ni masuala ambayo sasa hivi yanaonekana yako juu sana na yanasumbua watu wengi sana. Kwa hiyo just simple kabisa to prepare it. Hii ni channel ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe ama ushare na ukomenti pia ulichojifunza, ili na mimi ninapofuatilia niweze kujifunza kutoka kwako. MB Tiba Ministry tunasema maisha na afya.